Ni kipi ambacho kinamfanya Mohamed Hussein Zimbwe Jr kuweza kuingia katika lawama nzito zaidi na kuweza kuingia katika kashikashi ya tetesi za kuweza kuondoka katika klabu ya Young Africans mara baada ya kile kinachoitwa madai ama stahiki zake hajalipwa ipasavyo? Hii taarifa ina ukweli kiasi gani? Nikwambie karibu sana mtazamaji wa Vibes Sports kwa ajili ya kuweza kujua kwa undani zaidi taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo. Hivyo tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kuweza kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ya Vibe Sports ili mradi uweze kujua kila kitu kinachoendelea katika anga mbalimbali za kimichezo na taarifa za ndani zaidi. Hii ni Vibe Sports, karibu. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana na tetesi zinazomhusisha mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa nini namuita mchezaji Mohamed Hussein? Kwa kuwa bado rasmi klabu haijatangaza kuwa amemalizana na klabu hiyo, lakini kumekuwa na tetesi nyingi zaidi zikimhusisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwamba anamalizana na klabu hiyo, na kumekuwa na mastiki mbalimbali pamoja na kiwango fulani ya kutokuelewana kati yake pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans, japo hadi sasa hakuna ripoti moja kwa moja kutokea katika klabu ya Young Africans ikisema kuhusiana na taarifa kwa umma kumuhusu Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini zipo taarifa nyingi zaidi ambazo zinazungumza na kusema kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior yupo katika mkakati wa kuweza kumalizana na klabu hiyo. Sasa kitu ambacho kinaumiza watu wengi zaidi ni kwamba mara baada ya kuweza kumaliza mkataba dhidi ya klabu ya Young Africans, ni wapi ambako ataelekea moja kwa moja akitoka Young Africans? Je, yeah, atarejea kule alikotoka, klabu ambayo imemlea kuanzia alivyoanza kucheza soka hadi kumtambulisha ulimwenguni, ama ataenda klabu nyingine kabisa? Hapa naizungumzia Simba Sport Club. Vipi kuhusiana na Zimbwe, atakubali kurudisha moyo nyuma na kuweza kurejea katika kikosi chake cha zamani pale kwa wanalunyas Simba Sport Club? Simba Sport Club ni miongoni mwa klabu ambazo zimerudi kwa kasi kwa namna fulani hivi, kwa sababu sasa hivi ule unyonge ambao ulitengenezwa na klabu ya Young Africans mara baada ya kipigo cha mara sita mfululizo, sasa klabu ya Simba imeweza kuharibu mara baada ya kuweza kubeba Mapinduzi Cup baada ya kuweza kuwacharaza Young Africans katika fainali zilizofanyika huko New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na Simba kuweza kutoa kombe hilo ikiwa ni kuweza kuvunja kabisa uteja ambao ulizoeshwa na klabu ya Young Africans. Hivyo Simba wameweza kuharibu ile taratibu ambayo ilizoeleka kwa watu na kuweza kufahamika kwamba muda mrefu sana klabu ya Yanga imekuwa ikiifunga mara nyingi zaidi klabu ya Simba. Sasa ni vipi kuhusiana na hiki kinachoendelea? Ni kweli Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamalizana na klabu ya Young Africans na watani, ama kuna propaganda ambazo zimetengenezwa na wachambuzi ili mradi kuweza kuharibu CV ama kuweza kuiumbisha kile kitu ambacho kinaendelea? So unajua kwenye mpira kuna ile pressure ya game na pia mikakati ambayo inatengenezwa ili mradi kuweza kudhoofisha sehemu fulani ili kuweza kupata kitu ambacho ni bora zaidi. Ukiangalia kwa upande wa klabu ya Simba sasa hivi mambo ni moto sana. Usajili ambao wameweza kufanya umekuwa unatija na unalipa vizuri, kwa maana kiwango kimerejea, na hasa sasa hivi ukitizama klabu ya Simba wanasema kweli wanalunyasi wameahidi kuleta mambo mazuri zaidi katika klabu yao, na pia mambo yamekuwa burdan busherere kwa kuwa tayari kila kitu kipo kwenye mikakati ambayo imepangwa. Ni kweli klabu ya Yanga inamalizana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na ni vipi Zimbwe Junior yeye mwenyewe atakubali kuondoka na kurejea kwa watani wake ambao ni Simba Sport Club, klabu iliyomlea kuanzia anaanza soka na hadi sasa alipo. Taarifa nyingi zaidi mara baada ya kuweza kutolewa na klabu ya Young Africans utazipata moja kwa moja hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Vibe Sports. So cha kufanya ni kuweza kusubscribe tu na kuturn notification all, ili mradi uweze kupata update pamoja na taarifa pale ambapo klabu ya Yanga itatoa moja kwa moja taarifa kwa umma kuhusiana na mustakbal wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Asante kwa kunisikiliza na bye bye kwa sasa, lakini tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe Vibe Sports.